الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunaendelea na durusu zetu za fiqh na bado tupo katika sijida mbili za kusahau, na leo tutazungumza kuhusu mahali sujud, sehemu ya kuleta sijida sahu. Ndugu zangu Waislamu, kauli yenye kutegemewa mbele ya mashekhe wetu ni kwamba sijida sahu inaletwa kabla salam, kabla kutoa salamu, na kabla temu nyingine baada salam, baada ya kutoa salamu. Na bila shaka wanasema in ashkala alayka al-amr, ikiwa jambo likakutia wasiwasi, waltabasat alayka almawadhi', na ikakuchanganya sehemu, basi fa'mal biqa'idatin, tenda kwa msingi huu. In kana liziada, ikiwa umeongeza kitu ndani ya sala, fa ba'da salam, basi hiyo sijida sahwi au sijida mbili za sahwi za kusahau utaleta baada ya salamu, ikiwa umeongeza kitu chochote katika sala, katika rakaa, kisomo na mengineyo. Hii ya kwanza. Wa in kana linuqsan fa qabla salam, ikiwa umepunguza kitu chochote katika sala, basi utaleta hiyo sijida mbili asahwi fa qabla salam, kabla kutoa salamu. Na hii au tafsiri hii ndiyo inayotegemewa mbele ya mashekhe wetu, Sheikh wetu Ahmed bin Hamad Al-Khalili hafidhahu Allahu ta'ala, na Sheikh Saidi Al-Qanubi hafidhahu Allahu ta'ala. Kutokana hivyo basi, kwa ufupi, yeyote ambaye anahisi kaongeza kitu katika sala chochote kile, basi ataleta sijida mbili za sahwi baada tu ya kutoa salamu. Na akiona amepunguza kitu katika sala, basi na hii kupunguza yenyewe ni kupunguza zile sunna au vitu vingine mustahabat ama nguzo, atakiwa alete au asali upya. Kwa hivyo ikiwa kapunguza sunna au vitu vingine mustahab, basi atatoa salamu, yani ataleta sijida baada, yani kabla salam, kabla kutoa salamu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hivyo ndivyo wenye ilmu wanavyotufahamisha na kutuelezea namna gani au wakati au sehemu gani utakayoleta hiyo sijida mbili za kusahau. Na ndugu zangu Waislamu, sijida tani hapa zimeelezewa, sio kama ni sijida moja tu, lakini hii ni sijida mbili. Ndio maana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, inna ahadakum idha qama yusalli, hakika mmoja wenu atakaposimama akasali, akaanza kusali, jaahu shaitan, humjia shaitani, falabisa alayhi salatuhu, akamchanganya changanya na kumtoa fahamu katika sala yake, hata la yadri, mpaka ikafikia kwamba yeye hawezi kufahamu na kujua, kam salla, amesali rakaa ngapi. Fa idha wajada ahadukum, basi Mtume Muhammad anatulekeza nini cha kufanya atakapoona mmoja wenu dhalika hivyo, faliyasjud sijidataini wa huwa jalis, alete sijida mbili za sahau zile hali ya kuwa amekaa kitako. Wallahu a'lamu wa ahkam.